Tunakwenda vizuri, wajumbe wa mkutano mkuu wamejiandaa vizuri. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sina shaka hata kidogo kwamba atapata kura nyingi sana, na hakika atapata kura zote bila kura yoyote kuharibika. Na wajumbe wa mkutano mkuu wataondoka hapa, watakwenda kujiunga na wana CCM wenzao zaidi ya milioni 10, wakajiandae kumpigia debe mgombea wetu, na nina hakika atapata ushindi wa kishindo, ushindi mkubwa wenye kuthamini kazi kubwa aliyoifanya, na vile vile Watanzania wana matumaini makubwa na Rais John Pombe Magufuli.
Naitwa Anna Mghwira, ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Mchakato wa sasa umekuwa tofauti lakini mzuri, kwa maana kwamba chama kinajua kinataka nini, kinajua kimefanya nini, na kwa hiyo hakina mashaka na mgombea wake, japo kura ndio zinaendelea sasa, lakini hamasa ya watu, mwelekeo, utekelezaji wa ilani unaonekana kabisa kuwaridhisha wanachama na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo napenda kupongeza sana mchakato huu, unakwenda vizuri na ngoja tusubiri matokeo.
Mimi kwa majina yangu naitwa Constancia Nyamwiza Bugie, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera. Ninaungana na Watanzania wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa jinsi anavyoendelea kutuongoza, kutusimamia katika hatua hii tuliyofika katika mchakato wa uchaguzi mkuu 2020. Mchakato huu ni wa kihistoria. Tangu tumeanza wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya Zanzibar, mchakato huu umekwenda kwa heshima na utulivu mkubwa sana katika chama chetu. Imedhihirisha ukomavu na jinsi gani chama chetu kilivyo imara na kinavyoendelea kusimamiwa na kuaminiwa na Watanzania kwamba ndicho chama pekee chenye amani na utulivu na upendo wa kuweza kutengeneza viongozi.
Mimi naitwa Ali Mohamed Kesi, nilikuwa mbunge wa jimbo la Kaskazini mkoa wa Rukwa. Leo tulikuwa kwenye mchakato wa kumpitisha rais wetu, mgombea wetu, mwenyekiti wa CCM Rais John Pombe Magufuli, na hakika atapata kura za kishindo. Hakuna hata kura moja itakuwa ya hapana, atapata kura zote, kwa kuwa kazi aliyofanya kwa miaka hii mitano iliyopita, alifanya kazi kwa ujasiri na bila oga, amekemea maovu yote ya ufisadi na kila kitu, na kwa vyovyote mwezi wa 10, kwanza mwezi wa 10 atashinda kwa kishindo.
Mimi kwa jina naitwa Msekwa Mohamed Ali, katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Magharibi kule Unguja. Mimi nimeshashiriki michakato karibu mitatu au minne sasa, lakini mchakato wa uchaguzi wa mara hii kwa kweli umekwenda vizuri, kwa kweli unapendeza, na kwa sababu umekwenda vizuri, tumeona kazi ya Chama cha Mapinduzi kupitia Dr. John Pombe Joseph Magufuli, jinsi alivyofanya, aliyoyafanya, aliyoyatenda, yote yameonekana. Na hii ndio imejenga hamasa kuona Chama cha Mapinduzi kimsapoti moja kwa moja kwa mgombea pekee katika kugombania hii awamu ya pili ya uongozi wake. Lakini Chama cha Mapinduzi sisi akina mama, jinsi ulivyotuenzi, ulivyotuchukua, unavyotuhimili vizuri, sasa sisi wakina mama tumekuwa mstari wa mbele kusapoti maendeleo yote ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umetekelezeka ipasavyo, umetekelezeka kwa 100%. Akina mama sisi tuko sawa, tunajifungua tukiwa hatuna wasiwasi, watoto wetu wanasoma elimu bure, basi afya bure, na hii imetupa faraja pia. Lakini kule Zanzibar kwetu pia mabarabara tumeyaona, mashule tumeyaona, mataa ya barabarani yapo. Dr. Shein amejitoa kukisimamia Chama cha Mapinduzi na yuko imara.
Kwanza nataka nishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli safari hii kimejipanga vizuri sana, hasa upande wa Zanzibar. Kama ulivyoona tulikuwa na majina matano, tukapata matatu, baadaye tukapata moja. Na kama ulivyoona uchaguzi ulivyoendeshwa safari hii ulikuwa ni uchaguzi wa wazi kabisa, kura zimehesabiwa hadharani. Kwa hivyo ninaamini Wazanzibari wote wameridhika na mgombea tuliyempata. Sasa hivi kazi iliyobaki ni kwamba kuhakikisha Zanzibar tunakwenda kuhakikisha ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo halijawahi kutokea. Hali kadhalika nashukuru sana kwa upande wetu wa bara huku kwamba rais wetu John Joseph Magufuli amefanya kazi kubwa sana ya utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli hii azma tunayosema mpe tano tena ina nguvu sana, kwa sababu haya aliyoyatekeleza ni wajibu wa kila Mtanzania kuhakikisha Kwamba tunaweza tukapata kura nyingi sana kwa kupitia rais wetu. Tunaamini kwamba kipindi kilichopita na kipindi hiki watu wa Tanzania wengi sana wameona kwamba kiongozi wa aina gani anayeweza kuongoza Tanzania na akatuvusha. Na kwa kweli rais wetu amefanya kazi kubwa sana hata Afrika na dunia nzima. Sasa hivi tayari uchumi wetu ushafika katika uchumi wa kati. Hili ni jambo la kujivunia sana, na tunaamini kwamba tutakapompeleka uwanjani safari hii CCM tutakuja na kura nyingi, haijawahi kutokea. Mafuriko ya kura tutayaona wakati huu. Tunamtakia kila la kheri na Mwenyezi Mungu atubariki sana. Chama cha Mapinduzi kiongoze nchi hii kwa nguvu sana. Inshallah tunaomba kura za wananchi wote kwa jumla.
Twa Henry Dafa Shekifu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga. Mchakato ambao unauona unaendelea wa mwaka huu katika kumchagua rais au mwenyekiti wa taifa, kwa kweli mchakato umekwenda vizuri sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Mwaka huu imeonyesha kwa kweli tumepiga hatua ya maendeleo, lakini nitamke tu kwamba CCM kama CCM inaendelea kukomaa na rais aliyopo ameisaidia sana CCM kupata ushindi na hata kuwaondoa wapinzani. Kwa kazi inayofanyika ni nzuri sana. Sisi kama chama tunapata moyo sana na tunaamini kabisa nchi itasonga mbele. Matokeo ni mazuri.
Mimi naitwa Mwana FA Hamisi Mwinjuma, ni mwanachama wa CCM kwa miaka mingi tu, na kitu kimoja ambacho naweza kusema kuhusiana na michakato jinsi inavyoendeshwa ndani ya CCM ni inaakisi kitu kimoja kikubwa ambacho ni uimara wa hii taasisi, kwamba kila wakati michakato hii inapoendeshwa ya kupata wagombea na kuelekea kwenye uchaguzi, unaona kwamba CCM imekomaa kidemokrasia, lakini unaokuja unakuwa mchakato bora zaidi. Wagombea wanapatikana kwa haki na kwa uwazi. Kama jana nilikuwa naangalia jinsi ambavyo mgombea wa urais wa Zanzibar alivyokuwa anapatikana, kura zimepigwa na kila mgombea anahesabu, anapewa kura zake, kila mtu akiwa anaona live kwenye TV. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinanifanya mimi nijivunie kuwa mwana CCM, kwamba pamoja na mambo mengine yote, jinsi ambavyo kwa mfano awamu ya tano hii ilivyo chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli ilivyofanya kazi kubwa, lakini pia michakato ya ndani ya chama ya namna ambavyo tunapata wagombea wetu imejaa demokrasia na inaonyesha kwamba hiki chama kimekomaa sana. Siamini kama unaweza kuipata kwenye vyama vyovyote vile vingine ndani ya nchi hii, pengine na nchi nyingi nyingine za Kiafrika. Kwa hiyo michakato ndani ya CCM inaonyesha uimara wake.
Mimi naitwa Amadi Ali, but ni mwanamuziki, naitwa Madi, natokea Manzese. Nimebahatika kuhudhuria michakato miwili tofauti, namaanisha kwa miaka 5 iliyopita na mwaka huu. Ambacho kimenipendeza mwaka huu, naona kabisa kuna ule utofauti ambao ulikuwa mwaka uliopita. Kwanza mchakato umekuwa wa tofauti kwa namna gani? Tumezoea mikutano kama hii inakuwaga labda miaka miwili, inakuwaga labda kwa siku mbili, lakini mchakato huu unakwenda haraka, unakwenda vizuri, unakwenda kwa namna ambavyo wana CCM wenyewe wameamua uende. Kwa hiyo mimi sina mashaka, sina lolote ambalo naweza kusema tofauti kuhusu mchakato huu kama ambavyo wajumbe wenzangu wamepita. Mchakato umekwenda vizuri sana. Asanteni wana CCM, asanteni wote ambao mnaipenda CCM. CCM ushindi kama kawaida.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, Warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.